Hii ni Moshi FM Online, mimi naitwa Saad Ismail, karibu sana. Na kwa siku ya leo niko na wanafunzi madaktari kutoka chuo cha KCMC, nazungumzia KCMUCO, na kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, na taangalia huu ni mwezi ambao tunaelekea tarehe 1 Disemba, siku ya ukimwi duniani. Kwa namna moja ama nyingine, jamii huwa tunahamasishana na kukumbushana namna bora ya kuishi vizuri kabisa na kupambana na ugonjwa huu wa ukimwi. Nianze na Baraka Max ambaye ni mwenyekiti wa afya ya jamii taifa ambaye yuko hapa, lakini pia tuko na Zainab Saif, yeye ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya afya uzazi na ukimwi ambayo ipo chini sasa ya chama cha wanafunzi Tanzania, nazungumzia TAMSA. Lakini pia tupo na Lais Mayaseki, yeye ni mwakilishi wa serikali ya wanachuo kutoka pale KCMUCO ambaye yeye ni waziri wa elimu, lakini pia anahusika na masuala mazima ya mikopo. Tuanze na Baraka Max ambaye ni mwenyekiti wa afya ya jamii taifa ambaye pia ni mwanachama wa chama cha udaktari, chama cha wanafunzi madaktari Tanzania. Kwa upande wako natamani kufahamu kuna kitu ambacho huwa kwenye jamii kama kinachanganya watu sana. Baadhi yao wanashindwa kutofautisha kati ya VVU na ukimwi. Tofauti yake iko vipi hapa?
Tuna kimoja ambacho ni kisababishi na tuna kingine ambacho ni matokeo ya kile kisababishi. Kwa VVU ndiyo kisababishi, lakini ukimwi ni matokeo ya mtu kuwa na maambukizi ya ukimwi. Unaweza kuwa na VVU lakini usipate upungufu wa kinga mwilini ama ukimwi, lakini haiwezekani kupata ukimwi bila kuwa na VVU.
Basi hiyo ni tofauti nzuri ya VVU na ukimwi, si ndio? Kisababishi na matokeo. Nihamie kwake Zainab Saif. Sasa Zainab, mmekuwa mkifanya semina mbalimbali, mnakutana na vijana, na siku hizi kuna lugha wanasema kwamba yani ukimwi ize, wanakwambia kawaida. Je, ni kweli ukimwi unachukuliwa kawaida mtaani na jamii zetu?
Yes, naweza kusema kwamba vijana wanaweza kuwa wanachukulia ukimwi yani kwa kawaida, yani kama hivyo, lakini labda nimwambie tu kwamba ukimwi upo na possibly labda wanauchukulia kawaida kwa sababu unajua sisi binadamu tunaamini baada ya kuona, kwa sababu miaka ya nyuma ile watu walikuwa wanapata madhara sana, vifo vilikuwa vingi, lakini sasa hivi kutokana na juhudi za serikali na taasisi mbalimbali kugawa hizi ARV bure, tunaona kabisa yale madhara yatokanayo na ukimwi yamepungua. Ndo kwa sababu sasa watu sasa hatuoni zile heka heka za ule ugonjwa, ndio mtu labda anachukulia kama kuna mwingine anasema labda ukimwi haupo, lakini labda niongee na kijana anayenitazama sasa hivi na kunisikiliza kwamba ukimwi upo, jilinde mwenyewe na chukua tahadhari ya kumlinda mwenzako.
Kwa asichukulie poa kwamba bana, mbona nikitumia tu ARV fresh, kwa hiyo ajilinde kabisa.
Ajilinde kabisa, na sio kujilinda mwenyewe, amlinde na mwenzake.
Uko na alama, utajitambulisha hapa. Jina lako Lais, si ndio? Ehe, Lais hapa pembeni. Kwa namna moja ama nyingine wewe ni waziri wa elimu, lakini pia unahusika na masuala mazima ya mikopo, lakini pia uko kwenye chama hichi cha madaktari, cha wanafunzi madaktari taifa, si ndio? Nazungumzia TAMSA. Kwa namna moja ama nyingine mapambano yanaendelea ya ugonjwa huu. Kwenye jinsi ambavyo mnakuwa mnazunguka ama jinsi nyinyi ambavyo mnakuwa mnafanya, mnatoa labda semina mbalimbali na mnakuwa mnahusika moja kwa moja, hali ipoje? Kina nani ni waathirika zaidi?
Naam, kama nilivyojitambulishwa, mimi naitwa Lais Mayaseki, nimetoka KCMUCO, lakini pia nikiwakilisha serikali ya wanafunzi, lakini pia ni mwanachama wa chama cha wanafunzi udaktari hapa Tanzania. Ni kweli kwamba tunafanya jitihada nyingi kama serikali ya wanafunzi, lakini pia kama TAMSA tunafanya jitihada nyingi tunapoelekea kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Lakini pia tunaona kwamba kwa sasa hivi vijana wengi wana maambukizi ya virusi vya ukimwi kulingana na takwimu, na ni kundi ambalo ukilinganisha tunasema ni young adult, kulingana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 49, inaonekana kwamba wao wana maambukizi mengi kulingana na age group zingine. Unasema kwamba kwa kila watu 25 wenye miaka 15 mpaka miaka 49, mmoja wao ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tukiangalia kwamba jitihada zinafanyika, lakini bado wingi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kubwa sana katika jamii zetu. Kwa hiyo kama mzungumzaji aliposema Zainab, ni muhimu sana vijana kuchukua tahadhari na tusichukulie poa, kwa sababu ukimwi ipo na maambukizi yanaendelea. Unaweza ukawa na ukimwi na kupata maambukizi mapya, lakini pia unaweza pia usiwe na maambukizi na ukapata maambukizi kutoka na mtu ambaye ana maambukizi. Mtu ambaye ana maambukizi huwezi kuona kwa sura na wala huwezi kutambua kwamba ana maambukizi. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa sana, tuchukue tahadhari na tusijihusishe na ngono zembe wala tusijihusishe na activities ambazo inaweza kutuweka katika hatarishi ya kupata maambukizi haya.
Kwa hiyo vijana ndio ambao ni waathirika wakubwa sana kutokana na takwimu ambazo mpo nazo mpaka sasa hivi.
Ndiyo, vijana inaonekana kwamba wana maambukizi mengi, na tumesema kwamba tukiangalia kwa miaka ni kuanzia miaka 14 mpaka miaka 49, tunaita young adult. Hawa ndio wenye maambukizi mengi, na kama nilivyosema hapo awali ni kwa sababu ya ngono zembe, lakini pia kama alivyosema aliyotangulia kwangu, tunachukulia ukimwi poa kwa sababu kuna RIV, na pia mtu aweza kaona kwamba nayo ukimwi, basi inawapa watu fursa ile ya kufanya vitu ambavyo bado inaweka hatarishi kupata ugonjwa huu.
Yes, naenda kwake na Rock sasa. Unajua wanasema kwamba ukiangalia katika upande wa vyuo vijana wako tofauti tofauti, wengi wanakutana kule, mwingine katoka huku katoka huku, watu wanaingia kwenye relationship na vitu kama hivyo. Tumezungumzia hapa, watu wanasema kwamba vijana ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kama alivyozungumzia Zainab pale kwamba yaani wanachukulia kawaida, si ndio? Na ukienda mbali zaidi unaona kwamba sasa hata kwa watoto wa kike yani wanaogopa mimba sana kuliko ukimwi, si ndio? Na sio tu kwenye vyuo, hata ukija kwenye jamii kuna vijana wa kike wanakusikiliza, lakini pia kuna vijana wa kiume wanakusikiliza muda huu na kukutazama. Nini ambacho unawaambia wanapoenda kwenye mazingira mapya kama vyuo, wanapoanzisha mahusiano?
Kwa vijana, ninachoweza kuambia wakiwa wanaingia kwenye mazingira mapya, yani kuwa na tahadhari, hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwamba na kama wenzangu walivyosema, kuwa na tahadhari. Ukimwi ni ugonjwa mbaya ukiupata. Kwa hiyo kuwa kama unaona hujiwezi, yani huwezi kuvumilia kufanya ngono, tafadhali tumia kinga. Lakini kama una uwezo wa kuacha, acha. Maana hiyo ndo njia pekee ambayo tunaweza tukasema 100% hapa hautapata ukimwi. Usipofanya ngono na mtu ambaye ni mwathirika, hautapata ukimwi kabisa. Ukitumia kondom labda sijui imetoboka, sijui imefanya nini, uwezekano tena unakuwepo. Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee ambayo naweza nikasema ni ile 100% hapa nimejikinga na ukimwi. Lakini sio tu njia ya kufanya ngono, pia kutumia vitu ambavyo vina ncha kali kati ya mtu mmoja na mwingine, hiyo pia ni njia nyingine. Na njia nyingine ambayo ni ya muhimu pia ni kama ndiyo sasa ndo umepata mimba, nenda kliniki, kajue afya yako, kajue status yako, ili uweze kumkinga na mtoto ambaye anakuja duniani.
Yes, kabla hatujamaliza nirudi kwake mwenyekiti sasa. Mwenyekiti, kuna hizi kondomu ambazo zinawekwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo watu wengi wanakuwa wanafika. Ukiangalia vyuoni, ukiingia kwenye vyuo kule unakuta na wapi unakuta wamesema kwamba utaratibu huu umekuta kwamba kama zinakuwa zinaisha kwa pamoja, mtu akienda anachota zote, kuna wengine wanakosa, umeshanielewa, na mambo mengine mengi, kwa sababu vijana wameaswa sana kutumia hata hizo kondom na vitu kama hivyo. Unadhani njia gani nyingine ifanyike kwenye ugawaji wa hizi zile kondom za bure sasa ambazo zinawekwa kwenye maeneo mbalimbali ya watu wengi wanapofika na nini na nini, kwa sababu kama zikiwekwa sehemu hivi, kama kuna watu wanapita nazo zote, kuna wengine wanakosa. Unadhani njia ipi ni sahihi? Na ukiangalia tu kwenye mapambano haya ugonjwa wa ukimwi, kuna watu inawezekana wanashindwa labda kununua kama hivyo au uoga, lakini akizikuta sehemu akachukia. Unadhani ifanyike nini?
Sawa, nafikiri tuna safari ndefu na uhitaji wa kondom ni mkubwa, lakini pia tuna changamoto kubwa kwa vijana kwamba mtu akifika kwa mfano kama pharmacy au dukani kuinunua ile, kusema pale inakuwa ni kwa namna anapata ukakasi. Kwa wengi wamekuwa wakiona kwamba ukipita sehemu ambayo kidogo angalau ni maficho, anaona kwamba ile ni fursa, anachukua package hata ya miaka miwili, miaka mitatu. Lakini ninachoweza kusema cha kwanza kwamba tuna rasilimali kidogo, kwa tuzitumie kistaarabu. Kwa unavyofika ukikuta sehemu kama hiyo, chukua kiasi kwa matumizi yako. Siamini kama wewe kweli unakutana na mtu kila siku mpaka mwaka unaisha. Kwa angalau chukua kidogo, utaongeza tena utarefill. Lakini pia tuna taasisi na mashirika ambayo yamebuni njia zingine mbadala kuweza kusaidia upatikanaji wa kondom kwa urahisi. Mmojawapo nafikiri kuna project ilikuwa inaendelea Dar, walitengeneza mashine ambazo zipo pembezoni mwa barabara, kwa ukifika unachukua kile ambacho unahitaji unaenda.
Lakini nachoweza kusema kwamba tutaendelea kubuni na kuona namna gani tunaweza tukawafikishia watu kwa urahisi, lakini wazingatie kwamba tunapoongeza hizo maana kwamba tunahitaji rasilimali, lakini pia na watu wawe wastaarabu kwenye kuzichukua. Lakini pia kwenye matumizi ya kondom nafikiri wachukue taarifa kutoka kwa watu sahihi ya namna ya kuzitumia, kwa sababu mara nyingi sana wengi wetu tumejifunza kijiweni kulingana na uzoefu wa mtu. Kwa nafikiri tuende kwenye sehemu sahihi tukiwa kama vijana. Kuna madirisha ya kliniki, watu pale ni rafiki kabisa. Ukinikuta hata mimi hapa navyozungumza, sidhani kama unaweza ukaogopa kuzungumza na mimi. Tutakuelekeza namna gani sahihi ya kuweza kutumia, kwa sababu kuipata ni moja, lakini matumizi sahihi linakuwa ni jambo la pili.
Bas, nimalizana na wewe hapo, ni ushauri gani ambao sasa uko nao kwa watu mbalimbali ambao wanatutazama na tusikiliza kuelekea siku ya Disemba 1, siku ya ukimwi duniani, maadhimisho kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu wa ukimwi, wewe unawaambiaje?
Tulikotoka ni mbali, tunapokwenda ni karibu. Tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana matatizo yanayotokana na ukimwi. Kwa tunaomba cha kwanza kama mwanajamii utusaidie na ujisaidie pia kuweza tusirudi tena kule, kwa usichukulie poa. Lakini ikitokea kama umegundulika na kwamba wewe ni mwathirika, fuata njia sahihi. Ukimwi sio ugonjwa wa kutisha kiasi hicho ukifuata ushauri ambao unapatiwa. Nafikiri huo ndio wito wangu mkuu, kwamba jamii iwe sehemu ya kusababisha kwamba ya kuleta matokeo chanya ya kwamba huu ugonjwa tunautoa tena kwenye historia ya dunia.
Asante sana. Nilikuwa na wanafunzi madaktari ambao pia wanatoka kwenye chama cha madaktari wanafunzi Tanzania, nazungumzia TAMSA. Tumezungumza vitu vingi sana. Asante sana Baraka Maxi, asante Narok, asante Mayasaki, asante Zainab. Tumeweza kuzungumza vitu vingi sana na vitajenga vijana wengi sana. Kwa pamoja tujipigie makofi jamani. Mimi ni Saad Ismail na hii ni Moshi FM Online.